Tumeweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 115 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, uvuvi haramu na ili kosa la wa kuishi nchini pasipo kuwa na uhalali, yaani tunasema wahamiaji haramu. Hawa watuhumiwa wanahisiwa kuwa ni wale waliotoka nchi za jirani, wamekuwepo, wameishi katika maeneo ya visiwa hivyo wakidhani ni sehemu ya maficho pasipokuwa na uhalali. Lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Hawa wanachunguzwa kwa matukio mbalimbali ya kihalifu, wamefunguliwa jalada la uchunguzi. Makachero wetu wanaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vyao mbalimbali vya kihalifu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika visiwa hivyo na katika fukwe za Ziwa Victoria upande wa wilaya ya Sengerema. Tuliweza kuwakamata watuhumiwa 42 kwa tuhuma za wizi wa samaki ziwani, wenyeji wanaita uhengaji. Tumeweza pia kukamata watuhumiwa watatu kwa kupatikana na nyavu haramu aina ya timba. Tumeweza kukamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na bangi. Tumeweza kukamata watuhumiwa 16 kwa kujipatia kipato kwa njia za ukahaba. Watuhumiwa watatu wamekamatwa pia kwa kukiuka masharti ya leseni za biashara zao. Hawa walikuwa wakiendesha biashara ya nyumba za kulala wageni, guest house, lakini pia na bar pasipokuwa na vibali vinavyotolewa na idara za biashara kama matakwa ya kisheria yanavyotaka. Tumeweza kukamata vijana 12 kwa tuhuma za kucheza kamari. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya kujeruhi. Wanaendelea kuchunguzwa kutokana na majalada yaliyofunguliwa, na hawa baada ya kufanya matukio ya kujeruhi walikimbia na kujificha huko visiwani wakifikiri kwamba hawawezi kupatikana. Kwa hiyo majalada yao sasa yamefunguliwa na uchunguzi wa kasi unaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Uchunguzi wetu ukiendelea. Tumeweza kukamata pia nyavu haramu ambazo haziruhusiwi kufanya shughuli za uvuvi katika ziwa. Hizi ni vipande 1500 kwenda kuzionyesha. Hizi ni aina ya timba, kitaalamu wanaita monofilament. Tumeweza pia kukamata bangi kilogramu 5 na pombe haramu ya moshi lita 30.